Mradi huu ulinifurahisha kwa vile nilianza kupruni hivi visiki hai. Nilianza kupruni visiki hai, alafu tukaja tukapawa miche mwezi wa 4 mwaka huu tukaanza kupanda. Kwa hiyo nafurahia sana kwa huu mradi kwa sababu mimea yangu inanawiri vizuri, mahindi nilipanda yako vizuri, kunde, pojo. Na huu mradi naupenda kwa sababu unatuletea mvua. Hii miti inaleta mvua, inaleta mazingira mazuri, na kwa sababu hii miti pia ukikaa kwenye kivuli hata joto hausikii. Ndio maana huu mradi niliupenda.
Huu mradi kwanza ulipitia kwa kikundi ambacho kilikuwa kinaendeshwa na kina mama. Hao akina mama hao mmoja akiwa ni bibi yangu. Na baada ya muda ikaingia hiyo World Help, sijui World Vision, kuja kuhamasisha jinsi ya kuweka hivi hii miti. Hiyo ndio ilikuwa chanzo cha huu mradi. Na hapo kwanza sikukubali haraka, maanake sikujua faida yake ni nini. Lakini badala ya kuja kuelezwa hapa, tayari nikakubali na ndio tukaanza kuenua. Ndio imefika muda huu. Kwa hivyo si wote ambao walikubaliana nao, ile wale ambao wameelewa ndio ambao tumekubali. Wakati nikiwa mdogo kulikuwa kumejaa miti, na miti hiyo ndio ilikuwa inaleta mvua na ilikuwa chakula hakitoki nyumbani. Lakini muda tu miaka hii ya juzi juzi ndio ilichipuka mambo ya makaa, na hiyo makaa ilifyeka miti yote. Nakumbuka mimi nikija hapa 96 kulikuwa na miti mizito mizito, lakini yote ikakatwa na watu wakatengeneza makaa. Ikiwa mikubwa hii miti, kuna vitu viwili ambayo ni muhimu vitaleta. Kwanza mvua, pili hewa safi, ambayo hewa inaweza kukufanyisha umepata chakula chako mchana ukaenda ukaweka jamvi hapo chini ya mti ukalasima bila kusikia joto.
Kuna vitu kama carbon credit, baadaye tumeambiwa namna hiyo, lakini ile carbon credit tumeambiwa nipata mpaka ifikie kiwango fulani miti ndio ikija baadaye ikija ikipimwa itaonekana kwamba hiyo carbon inafaa kulipa kiasi hiki, kwamba hii carbon credit itaweza kutusaidia sisi kwa sababu itakuwa tunapata nguvu ya kulinda hii miti, hatuwezi kuikata. Maanake ukiwa wewe unalipwa ni kwamba itakuwa huwezi kukata mti, utakuwa unailinda vilivyo. Hiyo ni kutokana na ile mambo ya soko na ile matunda, na hasa ile maembe nimetaja, hata machungwa, malimau pia nayo inahitaji soko, na hiyo pia baadaye pia sisi kama wakulima ni pesa, na zile pesa ndio baadaye sisi tunapata kwa matumizi yetu ya kawaida.
Restore Africa, our aim is not to change the land use of the place, instead to restore the degraded landscapes or the sites. So kitu yenye tunafanya ni kuwa tunahakikisha kwamba mkulima anaendelea na kile kitu ambayo alikuwa anafanya. Kama mkulima alikuwa anapanda chakula, ile sehemu ambayo atasema ni ya kupanda miti, bado tu anaweza kupanda miti na zile chakula, mbinu ambayo tunaita agroforestry. Na kuna pia wale wakulima ambayo wako na sehemu ya shamba kubwa, so unapata kuna mkulima atatenga sehemu fulani ya kupanda miti na pia sehemu nyingine ni ya kupanda chakula.
Tunalenga familia 50,000 na 70,000 acres of land. Yes. Mbeleni kulikuwa kuzuri, watu wakakuja wakakata miti kukaharibika. Kila mtu anaongea maneno ya climate change. Hakuna mtu ambaye angetaka kuachwa nyuma kwa kuweza kurestore mashamba yake, sababu ukiangalia hata wakati shamba iko sawa, when it has been restored, even the value ya hii shamba yako inaenda juu. Manufaa mingi sana ya kufanya restoration. Watoto wanapata shade, shamba rutuba inaongezeka, halafu hata hapa kuna wale wazee wanatumia mandawa za kiasili kupitia kwa hiyo miti, rutuba ya mchanga inakuwa mzuri, na hata issue ya carbon credit yenye itakuja baadaye after 5 years kwa kila mkulima akisikia anaona angetaka kuwa part of the program. Kwa hii maneno ya carbon credits, kuna ile kipimo watu wanakuja, the developers wanakuja wanapima, wanaangalia After every 5 years inakuja inapimwa. So for the next 30 years mkulima atakuwa anapata credit, pesa yake yenye imetokana na kuuza ile hewa kaa. Kwa hivyo kuna vile imepangwa, after every 5 years inakuja inaangaliwa na mkulima anaweza kufaidika kwa hiyo miaka yote.